اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع والضلال والنار. Ndugu Waislamu, kama ambavyo tulitangaziana kwamba tutakuwa na semina ihusuyo hasa familia na malezi, na kwa leo tutaangalia zaidi masala yahusuyo ndoa ya Kiislamu, taratibu zake. Annikahu, ndoa. Maana nikahi lughatan wa shar'a. Kwanza kabisa tuone maana ya ndoa kilugha na kisheria. Annikahu lughatan, ndoa kilugha, adhamu walwat'u. Ndoa kilugha ni kukusanya na kuingilia. Hii ndiyo ndoa kilugha. Fa idhan yumkinu an yuqala tanakahat al-ashjar. Kwa maana hii mtu anaweza kusema tanakahat al-ashjar, yani miti imeoana itakapokuwa imekutana yale matawi yake. Wa shar'an, na kisheria, iqdun yatadhammanu ibahata wat'in. Kisheria ndoa ni kifungo kinachohukumia uhalali wa kuundama, maana yake kuingilia. Ni kifungo kinachohukumia uhalali wa kuundama bilafdhi nikahin, kwa tamko la nikah, yani mtu akasema ankahtuka fulana binti fulani, nimekuozesha fulani binti fulani, au tazwij, au kwa tamko la tazwij, yani nimekuozesha ile ile maana yake, kwa maana tazawwajtuka fulana ta binti fulani, nimekuozesha, zawajtuka fulana ta binti fulani, nimekuozesha fulani binti wa fulani. Au tarjumatihi, au tarjama yake, yani tafsiri ya neno hili, ukamwambia mtu kwa Kiswahili tu, nimekuozesha fulani binti fulani. Kifungo ambacho kinapatikana kwa tamko hili ambacho kinaenda kupelekea uhalali wa mtu kumuingilia mwanamke, hii ndiyo kisheria inaitwa ndoa. Hukmu nikah, hukumu ya ndoa. Kad yakunu nikahu wajiban, hukumu ya ndoa inategemeana na muoaji. Kwa hiyo ndoa inawezekana ikawa ni wajibu. Kad yakunu nikahu wajiban, ndoa yaweza kuwa ni wajibu, na hapa ni pale itakapokuwa mtu hawezi tena kujizuia na mambo ya haramu, hawezi kujizuia na zinaa, ikawa suluhisho la yeye kujiepusha na zinaa ni kuoa. Huyu kwake ni wajibu kuoa, na ndo kisheria mtu wa hivi hata kama hana uwezo, basi Waislamu wanatakiwa kujitahidi kutafuta namna ya kumsaidia huyu bwana ili aweze kuoa. Wakad yakunu sunna, na muda mwingine ndoa inakuwa ni sunna, iktidaa li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kumfuata Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini inakuwa ni sunna ndoa kwa yule ambaye anao uwezo wa kujimiliki matamanio yake, lakini inabaki kwamba inabidi aoe kwa ajili ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu kwake inakuwa ndoa ni sunna. Wakad yakunu halalan, na muda mwingine ndoa inakuwa ni halali. Muda mwingine ndoa inakuwa ni halali tu. Yawaje ndoa ni halali? Ndoa inakuwa ni halali mtu atakapoiendea kwa maslahi yake tu ya kawaida. Haoi kwa maana kwamba eti ni sunna, haoi kwa maana kwamba kwa makusudio mengine yote, na uwezo wa kujizuia anao, lakini anaoa kwa sababu tu ya kukidhi matamanio yake, basi huyu kwake ni halali kuoa.
Wakad yakunu makruha, na muda mwingine ndoa inakuwa ni karaha, inakuwa ni karaha. Na hapa wanasema wanazuoni ni pale mtu atakapokuwa ana uwezo wa kujimiliki matamanio yake na hana uwezo mzuri sana wa kumhudumia mke wake, kwa maana atakapooa mke anakuwa katika mashaka mashaka ya kimaisha, akaoa mtu huyu, ndoa inakuwa ni karaha, manake anamsumbua mtoto wa watu. Wakad yakunu harama, na inawezekana ikawa ni haramu ndoa. Muda mwingine inakuwa ndoa ni haramu, na ndoa inakuwa haramu pale atakapokuwa muoaji hana uwezo wa kutekeleza tendo la ndoa, ni inini, hana uwezo kabisa wa kutekeleza tendo la ndoa, huyu kwake kuoa inakuwa ni haramu. Wa hadhihi al-ahkam binisbati mutazawij, na hukumu hizi yategemeana na yule muoaji. Itakuwa wajibu kutokana na muoaji, itakuwa ni sunna, itakuwa ni halali, itakuwa ni karaha, itakuwa ni haramu, kutegemeana na nani anakwenda kuoa. Thumma hunaka anwa'u min an-nikahi haramahu shar'u, kisha ifahamike ya kwamba zipo aina za ndoa ambazo sheria imeziharamisha. Wa huwa nikahu shighar, na miongoni mwazo ni ndoa ya shighar. An Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam naha an shighar, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kutoka Abdullah bin Umar, Allah amridhie yeye pamoja na baba yake, amesimulia kwamba Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, amekataza ndoa ya shighar. Qala Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullah, Abdul Ghani Al-Maqdisi amesema washigharu an yuzawija ar-rajulu ibnatahu ala an yuzawijahu ibnatahu wa laysa bainahuma as-sadaq. Shighar ni mtu kumwozesha binti yake kwa mtu kwa sharti kwamba yule mtu anayeoa binti wa yule bwana aje naye kumwozesha binti yake pasi na kuwepo mahari kati yao. Mtu kumwozesha mtu mwingine binti yake kwa sharti na yeye aozeshwe binti wa yule muoaji wa binti yake pasi na mahari kati yake. Hii ndiyo shighar ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameikataza. Wakala Abul Ashbal Ahmad Salim rahimahullah, na akasema Abul Ashbal Ahmad bin Salim Allah mraham, qala Abu Isa rahimahullah, amesema Abu Isa yani At-Tirmidhi rahimahullah, hadha hadithun hasanun sahih, hii hadithi ya Ibn Umar ni hadithi ambayo ni nzuri na ni sahihi. Wal amalu ala hadha inda ammati ahli alilmi, na hii hadithi inafanywa kazi kwa wanazuoni wote. La yarauna nikaha shighar, hawaitakidi kuswihi ndoa ya shighar. Wa shighar, na ndoa ya shighar, an yuzawija ar-rajulu ibnatahu ala an yuzawijahu al-akhar ibnatahu, na shighar ni mtu kumwozesha binti yake kwa sharti ya yule mtu mwingine anayeoa binti yake naye amuozeshe binti yake au ukhtahu au dada yake. Wala sadaq bainahuma, na hakuna mahari kati yao, yani hawekeani mahari. Mahari ni kubadilishana wale watoto. Wakala baadhi ahli ilmi, na wakasema baadhi ya watu wa ilmu wanazuoni, nikahu shighar mafsuhu, ndoa ya shighari ni yenye kuvunjwa, haina talaka, ni yenye kuvunjwa. Yani ikithibitika kwamba watu wameoana kwa ndoa ya shighar, basi hiyo ndoa inavunjwa moja kwa moja, mume anarudi kwake na mke anarudi kwao. Wala hilu wa injuila lahuma sadaqan, wala si halali ndoa ya shighar hata ikiwekewa sadaka. Wa huwa kaulu Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq, na hii ni kauli ya Imamu Shafi'i na Ahmad na Ishaq. Yani kwa kauli ya mwanzo inaonekana kwamba shighar ni mtu kumwozesha binti yake kwa mtu kwa sharti na yeye amwozeshe binti yake au dada yake pasipokuwa na mahari. Kwa maana ikiwepo mahari inakuwa sio shighar, inakuwa ni halali. Lakini kwa kauli ya Ash-Shafi'i na Ahmad na Ishaq bin Rahawayh, wao wanaona kwamba shighari ni kitendo cha mtu kumwozesha binti yake kwa mwingine na yule mwingine.